Taarifa hiyo kwa tutakuletea taarifa hiyo mtazamaji. Tukiendelea, idara ya polisi imeanza mchakato wa kupata maoni ya umma kuhusiana na sare mpya ya maafisa wa polisi, hususan baada ya Rais William Ruto kuahidi kwamba atabadilisha sare za sasa za polisi. Shughuli hiyo ikianza rasmi katika jiji la Nairobi kabla ya wanaokusanya maoni hayo kuzuru maeneo mengine nchini. Wakenya wakipewa nafasi ya kuchagua mojawapo ya sare za polisi kutoka kwa aina nne mpya za sare za polisi. Na namna anavyotuarifu mwanahabari wetu Willy Lusige, sare za samawati ambazo zinatumika kwa sasa na maafisa wa polisi sio miongoni mwa zile ambazo serikali imependekeza kama sare mpya.
Kila kilicho na mwanzo siku zote hakikosi kuwa na mwisho. Safari ya kutafuta sare mpya ya maafisa wa polisi iking'oa nanga rasmi siku ya Jumatatu baada ya idara ya polisi kuanza ziara ya taifa zima kukusanya maoni ya Wakenya na yale ya maafisa wa polisi. Kwenye ziara hizo, Wakenya watapewa fursa ya kuchagua sare mpya ya maafisa wa polisi, hususan baada ya Rais William Ruto kuahidi kuwa atabadilisha sare za sasa za polisi.
One of his promises to the police was to review the police uniform, GD, Kenya Police Service uniform. Eh? And this journey started at that time.
Raia na maafisa wa polisi katika jiji la Nairobi wakipewa fursa ya kuchagua mojawapo ya sare nne mpya za maafisa wa polisi na pia kukusanya maoni ikiwa kuna mabadiliko wanayotaka yafanyiwe sare hizo.
We are now doing public participation for both our uniformed officers and any other members of the public. And we are only concerned with the design, as you saw in the hall, not about texture, not about standards. We have seen, we have presented made-up uniforms to the officers, and they have voted through acclamation of what they want.
Idara ya polisi ikiandaa ratiba ya juma nzima ambapo itazuru maeneo mbalimbali nchini kuwapa Wakenya nafasi ya kutoa maoni yao, kuchagua na kufanya maamuzi kuhusu sare hizo.
We are going to visit all the regions in the country. Those were the former provinces, and we are going to hear the views. All the views we shall consolidate and present that committee to the appointing authority, who is the IG.
Baada ya kamati husika kukamilisha ukusanyaji wa maoni ya Wakenya, itawasilisha ripoti yake kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome tarehe 7 mwezi Septemba na kumfahamisha ni sare gani imependelewa zaidi.
We have a timeline of, we're supposed to submit our report on 7th, eh? But we must also take accounts, maybe something may happen, so it may change, it may increase or water.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, watu wawili